Kituo kipya cha kukuza wachezaji soka wachanga kinachoitwa Cambiasso Sports Center kimezinduliwa jijini Dar es Salaam na kuanza kazi ya kusaka vipaji vipya vya mpira wa miguu. Mwandishi wetu Evans Mhando anasimulia zaidi ripoti hii.
Katika uwanja wa Tandika Mabatini ndiko kunakofanyika usaili huu ambapo vijana chini ya umri wa miaka 20 wamejitokeza kwa wingi hapa ili kuweza kuwania nafasi ya kutimiza ndoto zao za kucheza soka la kiwango cha juu.
Kama zilivyokuwa ndoto zangu niweze kutimiza, basi na imani hii ni sehemu moja hapo ambayo naweza kuonekana ili nitimize ndoto zangu hapo baadaye, maana na ndoto ya kucheza Ulaya.
Hapa kwa wenzetu walipokuwa labda Uingereza, Spain, wapi? Malengo yangu mimi nifike mbali. So niishie hapa hapa, mpira wangu ishie hapa hapa, sio lengo langu.
Pamoja na yote, watoto hawa wanasema soka linalipa na ndio maana wamejitokeza kwa wingi katika kuwania usaili huu.
Mpira wa Tanzania unalipa, yaani kwa endapo kwamba utafanya kazi, yani utajituma kwa kile kitu ambacho unakitafuta, utakuja kupata mafanikio yako na baadaye utakulipa mpira. Yaani kiufupi tu mpira unalipa, lakini kwa mwanzo huwezi kuona mafanikio.
Waratibu wa mpango huu wa kusaka wachezaji wachanga kupitia kituo cha Cambiasso Sports Center, Ngawahia Ngawahia na Mwalami Mohamed, wanaamini watafanikiwa katika kazi hii, ingawa wachezaji waliojitokeza ni wengi mno.
Tulikuwa tunahitaji jambo kama hili, ni ambao ni adimu sana katika nchi. Kwa hiyo sisi malengo yetu ambao tumedhamiria ni kuwatafuta vijana ambao wana chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20.
Unajua vijana wanalelewa kwa muda lakini sisi tumeamua tunataka wachezaji ambao miaka 17 na 18. Ina maana kwa sasa, kwa sababu tunaanza, tunataka watoto kwa mpango wa haraka haraka, kwa sababu tunahitaji kwamba tutaki kukaa na mchezaji miaka 5 6 tukiwa tunamwandaa.
Ni moja ya wachezaji wachanga ambao wamekuja katika uwanja huu wa Tandika Mabatini maarufu kama Wembley kuja kufanya majaribio kujiunga na Akademi ya Cambiasso ambayo imeanzishwa upya wakiwa wanatafuta wachezaji wapya kabisa na wachanga. Tanzania tumekuwa na tatizo la kutokuwa na wachezaji wengi wachanga ambao wametengenezwa katika mfumo mzuri. Nafikiri mambo kama haya yakiendeshwa kimakini zaidi, huko mbele tunaweza tukafanikiwa hata kupata nafasi ya kucheza kombe la dunia na mataifa ya Afrika ambao ni ndoto kubwa ya mashabiki na wapenda kandanda wa nchi hii. Mimi ni Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.
Naam.